Leo tunaenda kuangalia mada ambayo inasema kuamka kwa kijana kufikia malengo yake, tukiwa na kijana wetu Geraldrichard ambaye ataenda kutuelezea mada yetu hii ya leo. Yeye kama kijana unaonaje Gerald kuhusu kuamka kwa kijana kufikia malengo yake?
Kuamka kwa kijana katika kufikia malengo yake ni kwamba kijana aweze kuinuka na kujipambanua mwenyewe kama kijana katika kufikia malengo yake, lakini pia ni kuweza kujitambua kama kijana katika kufikia malengo yake. Moja ni kwamba kijana akiweza kujitambua mwenyewe kama kijana anaweza akafanya mambo ambayo yanaweza kunufaisha taifa na kunufaisha jamii ambayo inazunguka. So kuamka kwa kijana ni thubutu na kuinuka kwa kijana kwa kutumia kile alichonacho ili wengine wanufaike.
Sawa sawa. Je, unamzungumziaje kama kijana? Kijana ni mtu aina gani?
Kijana ni mtu ambaye ana nguvu. Kijana ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwaza katika upana wake, lakini kijana anaweza kuwa tegemezi katika jamii au taifa au sehemu yoyote aliyopo katika kampuni au taasisi. So kijana ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo ambayo watu wengine hawezi kufanya, lakini yeye anaweza kufanya. Lakini kijana ana uwanja mpana sana kubadilisha mtazamo wa watu au jamii au taifa aliyopo.
Sawa sawa. Je, unafikiri kuna sababu zipi zinazomfanya kijana ashindwe kuamka au ashindwe kufikia malengo yake?
Sababu ziko nyingi. Moja ya sababu ni kwamba sababu za kijana kutoamka ni kwamba, moja ni kwamba maisha yake binafsi. Kama kijana anakuwa na maisha ambayo yanaweza kumlimit yeye kutofikia malengo yake, so atakuwa na ugumu sana katika kuamka na kuona nini afanye na nini asifanye na nini kinafaa katika maisha yake. Lakini pia cha pili ni kwamba ni mazingira. Mazingira yanaweza kusababisha kijana asiweze kufikia malengo yake au kutoamka katika kufikia malengo yake, kwa sababu kama mazingira yaliyopo, yeye kama yeye asipoona kukosekana au asipoona wajibu wake wa kijana kufikia wajibu wake katika sehemu ya mafanikio katika pale anapoishi au anapokaa, hiyo ni moja wapo ya kufungia kwa kijana, kwa sababu kijana ana macho ya kuona mbali ya pale aliyopo na kusababisha pale aliyopo kuinuka katika uchumi au kubadilisha mtazamo wa watu wengi ili watu wengi waweze kuishi kwa kadri ambavyo inabidi wao waishi. Lakini sababu ya tatu ni marafiki au watu. Marafiki na watu wanaweza kumfanya kijana asiamke ili kufikia malengo yake. Moja, kwa kumpa ushauri, kwa kuto kumpa ushauri au kumpa ushauri ambao unaweza kumfanya asiinuke kama kijana na asiweze kutembea katika kiwango ambacho yeye mwenyewe inapaswa atembee. Lakini hao kijana ni kumwaminisha kwamba pale alipo ndipo anapotakiwa awepo, lakini kiuhalisia ni kwamba pale alipo ni anatakiwa ainuke tena aweze kutazama kivingine ili aweze kufikia pale alipo na Lakini hawa hao watu wanaweza kumsababisha kubadilisha mtazamo wake na fikra zake ziwaze katika mawazo hasi, lakini sio chanya. Sio kama ana watu ambao wanaweza kumpa mawazo hasi, so inapelekea yule mtu kutoona sababu ya kuamka na kuweza kufanikiwa katika maisha yake. Lakini pia ni malezi kama wazazi wake wakati wa utoto wake hawakuweza kumlea asiamke na asiweze kuthubutu kufikia malengo yake, lakini nafanya kijana ajione kwamba hawezi, na ajione kijana kwamba hana uthamani katika pale aliyopo au katika dunia ambayo aliyopo.
Asante kaka Gerald, nadhani tumetambua kwamba kijana ni nani. Tumeweza kuielewa mada hii vizuri, kumtambua kijana, kujua sababu zinazomfanya kijana kutofikia malengo yake, kujua athari gani zinazomfanya kijana ashindwe kufikia malengo yake. Lakini pia usichoke kutazama kwa mwendelezo unaofuata, kuangalia je, kwa nini kijana amke? Vitu gani vitakavyomfanya kijana amke? Je, kuna faida ya kijana kuamka? Na changamoto gani zinamfanya kijana ashindwe kuamka? Usikose kuangalia tukiwa wote pamoja.